Hali ya usafi katika soko la Ilala jijini Dar es Salaam imeonekana kuwa si ya kuridhisha kutokana na uchafuzi wa mazingira pamoja na watumiaji wa soko hilo kutupa taka hovyo, huku baadhi ya wafanyabiashara wakimlalamikia mkandarasi aliyepewa tenda ya kufanya usafi. Hali hiyo imebainika katika ziara ya naibu waziri wa ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Suleiman Jafo katika soko hilo, ambapo amewataka wafanyabiashara wote kuhakikisha wanafanya usafi katika maeneo yanayowazunguka ili kuepuka magonjwa ya mlipuko. Mwandishi wetu Tatu Abdalla ameandaa taarifa inayosomwa studio.
Jopo la wataalam kutoka manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam wakiongozana na naibu waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo katika soko la Ilala kujionea hali ya biashara sokoni hapo na mazingira ya kufanyia kazi. Baadhi ya wafanyabiashara wakapaza sauti zao mbele ya naibu waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo wakielezea mazingira ya biashara na tozo.
Ushuru wa serikali ni shilingi ngapi kwa gunia? Sababu hapa inaonyesha gunia 60 kwa shilingi 30,000, maana yake ni 500. Ushuru wa serikali sahihi ni shilingi ngapi?
Hoja hizi za wafanyabiashara zikamlazimu naibu waziri kutoa maelekezo kuhusu ukusanyaji wa mapato na matumizi ya fedha zinazopatikana kutokana na ushuru.
Nimekuja kuliona hala hapa, nitaongea na mkurugenzi wa halmashauri, atatoa nani kwanza, kwa sababu kwanza hata miundombinu watu wanafanyia biashara sio rafiki sana. Kuna mambo ndio sana nimekuja kwanza kubaini hizi changamoto za hapa. Lengo ni kwamba tutatoa maelekezo, mwisho wa siku mfanyabiashara wa hapa afanye biashara katika mazingira rafiki, lakini alipe kodi rafiki. Ile kodi itaenda kusaidia hata ujenzi wa miundombinu hii.
Hali kadhalika Jafo amesema asilimia 60 ya makusanyo ya fedha sokoni hapo hayafiki serikalini na hivyo kuagiza kuanza kutumika kwa mfumo wa ukusanyaji wa mapato kwa njia za kielektroniki. Tatu Abdalla, TBC, Dar es Salaam.